Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunasema ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Wewe ni mwema na ni mwaminifu Jehova. Tunapoenda kunena neno lako Jehova, tunaomba Bwana ukanitawale Yesu, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Unaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu kama wewe ni youth usonge tu mbele. Side moja. Praise God. Today you are going to learn about patience or patience. Patience, tutaanza tu na kudefine neno patience. Tunaweza sema kwamba patience is the capacity to accept problems or suffering without becoming annoyed or anxious. Bwana Yesu asifiwe. Tukiongelea about patience, kama mnajua hii neno patience is also amongst the or patience, the capacity to accept problems, the capacity to accept problems or suffering without becoming annoyed or anxious. Yeah. Kama mnajua hii jina patience is also amongst the fruits of the Holy Spirit, ambayo tuliambiwa pia kama wewe umeokoka, lazima ukuwe na at least some of the fruits of the Holy Spirit, of which mnazijua: love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness and self-control. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikuja kwa hii jina patience utapata watu wengi mostly hatunanga hii fruit. Bwana Yesu asifiwe. But today nimekuja kuambia kwamba this patience, that we should have patience in each and everything we do. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi mimi pia inanilemea, but God, grace iko. Bwana Yesu asifiwe. So we shall look at how we can cultivate patience. How we can cultivate patience. Number one, adjust our expectation. Adjust our expectation. Bwana Yesu asifiwe. Adjusting our expectations. Hapa tunafaa tujue kwamba some things can delay, but kama hata zina delay, we need to wait for them. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tutasoma kwa kitabu cha Romans chapter 8 verse 25. Romans 8:25. Romans 8:25, the Bible says that, but if we hope for what we do not see, we wait for it with patience. Bwana Yesu asifiwe. Hapa adjusting our expectation, tunafaa tukuwe na big expectation kwa kila kitu ambayo tunafikiria, tukuwe na big expectation. Maybe uko mahali, maybe uko shule, uko maybe kwa kazi, ukuwe tu na big expectation in your mind that we should control our mindset. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The second thing is accept that some things will take time. Praise God. Accept that some things will take time. Accept that some things will take time. Hapa pia tunajua that vitu mingi that are of high value, they take time to mature. Bwana Yesu asifiwe.
Maybe unaweza kuwa accepting that some things will take time. Unaweza kuwa maybe unaombea kitu, then uko like Mungu anijibu hii maombi yangu. Kinye tunafaa tujue tu ni kwamba some things take time na things that are of high value, they take time to mature. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Mungu ako na mipango mema kwa ajili ya maisha yetu.
Amen.
Anatuambia hivyo kwa Jeremiah 29:11. Bwana Yesu asifiwe. So in everything, let's just wait for God. Let's control our mindset, prepare our minds. Bwana Yesu asifiwe. Let's read from the book of Psalms 27 verse 14. Psalms 27:14.
The Bible says, "Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen thy heart. Wait, I say, on the Lord."
Yeah, wait for the Lord, be strong and let your heart take courage. Bwana Yesu asifiwe. Waiting upon the Lord. Msikufe moyo, mkuwe na patience in each and everything enye mnahitaji kwa maisha yenyu, maybe kwa familia, kwa makazi, shuleni. Let's wait upon the Lord and he will answer our prayers because he's a God who answers. Bwana Yesu asifiwe. Na in everything, kile ambacho unamuitisha, kuwa na imani kwamba atakupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The third thing is focus on the journey. Focus on the journey. Focus on the journey. Hapa kwa focus on the journey, we shall know that life is a journey, and we must keep moving. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kwa hey, focus on the journey. Hapa pia huwa inakuwa ngumu, ni kama tu nini, safari maybe ya uokovu ama or hiyo kitu yenye una expect kwa maisha yako, maybe uko na dreams zako. So we should focus on the journey. Na kwa hii kufocus on the journey, utapata kuna temptations, storms of life, but let's be of good courage, we should not fear. Bwana Yesu asifiwe. Let's read from the book of Isaiah 48 verse 18. Niwasomee tukienda polepole. Isaiah 43 verse 18. Remember not the former things, nor consider the things of old. Behold, I'm doing a new thing. Now it springs forth. Do you not perceive it? I will make a way in the wilderness and rivers in the desert. Focusing on the journey. Tukifocus kwa journey yenye tuko, maybe in plans ambazo tuko nazo, expectations zenye tuko nazo in life, we should forget about the past, zenye ili happen the past. Maybe ulianguka mahali. We should not focus about the past. The Bible tells us that let's remember not the former things, but consider the things of the old. Bwana Yesu asifiwe. For God is doing a new thing in our lives. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So maybe ulikuwa maybe uko in past, maybe ulikuwa una expect kitu, then haikukuja ika happen. Msibaki huko nyuma sana. Bwana Yesu asifiwe. We should always know that finishing lines are always ahead. Bwana Yesu asifiwe. Purpose to walk with God. By the grace of God you will reach. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hii journey, about focusing the journey pia, tunafaa mkuwe na trust na God. Bwana Yesu asifiwe. In everything, let's trust God that he will do it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We should have no anxiety. Bwana Yesu asifiwe. But in everything, by prayer and supplication, we should We should what? Tuweke nini zetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Trust in the Lord.
Tamaliza na kusema that let's develop a heart of gratitude, thanksgiving, and have a high expectation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let's also know that delay is not denial, and that is the word of God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pigieni dada wetu makofi, shangwe na vigelegele. Nenda kukaribisha praise and worship hapa mbele.